Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha saa ya kuchota baraka. Tunaamini katika neno la Mungu tutabarikiwa katika kipindi hiki. Ninaomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Umetupatia hazina ya maneno mawili, asante sana. Tunaomba hazina hii tuitambue, hazina hii tuitumie, maana kushukuru ni kuomba tena. Tunaomba tuingie katika shule ya wakoma 10 ambao walimsihi Bwana wetu Yesu Kristu, wakaomba watibu, lakini wale 9 hawakurudi. Msamaria alirudi, na sisi kabla ya kuanza kipindi hiki tunarudi kama Msamaria kushukuru kwa yote ambayo umetujalia mwaka uliopita, na tunaomba utubariki katika saa hii, kile utakacho kichota kitusaidie katika maisha yetu na kiwe baraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuketi. Mada yetu ya leo, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Naomba turudie tena, wale tisa wako wapi? Turudie tena, wale tisa wako wapi? Huku Bukoba mimi tangia ninakuwa nikiwa mtoto, baadaye kijana, tulizoea ukiletewa zawadi kwenye tenga ama kikapu, kikapu hicho akirudi tu unaweka naweka zawadi. Wamekuletea labda senene, kikapu akirudi tu unaweka zawadi. Na mnavyojua hata wakina mama wakienda kutafuta senene, akaleta senene nyumbani, baba wa nyumba na yeye atatoa zawadi, atanunua kanga, atanunua kitenge, kwamba hicho ulichokileta na wewe urudi mikono mitupu. Kama ni kikapu unaweka kazawadi fulani, Kama ni tenga unaweka kazawadi fulani, ndiyo utaratibu. Kwa hiyo na Mungu ana kikapu cha neema anatupatia, akirudi tu tunaweka kitu fulani, tunashukuru. Hawa wakoma, ukoma ulikuwa ni ugonjwa enzi zile ambao ni tofauti na enzi hizi. Kuna madawa wanatibiwa, lakini enzi hizi hapakuwepo na madawa. Kwa hiyo walikuwa wanakaa kule kando kando mwa kijiji, na walikuwa wamebeba kibao kimeandikwa mimi ni najisi. Wakisikia watu wanatembea wanaanza kusema mimi mkoma, mimi mkoma, kusudi wasiwakaribie. Walikuwa na maisha ya shida. Sasa Yesu akawatibu tisa ni Wayahudi na yeye alikuwa ni Myahudi, lakini mmoja Msamaria ndiye aliyerudi. Sasa hapa kuna maelezo kidogo. Yesu alisema nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wayahudi hawakuwa wanapatana na Wasamaria, na huyu Msamaria akwenda karudi. Sasa labda alikuwa anaogopa huku nakoenda ni shida, lakini akarudi. Ilikuwa waende kwenye hekalu, akarudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni hekalu lenyewe, akarudi akatoa shukurani. Kama kuna kitu ambacho kinakaa sana kwenye kamusi ni neno shukurani. Wakati mwingine unalikuta kwenye kamusi, ulikuti kwenye maisha. Leo ninapenda tuliangalie ili neno shukurani na wale tisa ambao hawakurudi. Kuna mtoto mmoja aliitwa Amari. Amari alimtembelea rafiki yake, alikuwa anafanya sherehe ya siku ya kuzaliwa, na mama yake akasema ukienda kule mkimaliza kula kila kitu umshukuru, shukuru wazazi wa rafiki yako. Katoto kaliporudi mama akakauliza, umeshukuru? Kakasema hapana, aliyenitangulia alisema asante sana, wakamwambia haina haja. Walimwambia kwa Kiingereza don't mention it, yani ustaje. Akasema kwa vile aliyenitangulia alishukuru akasema ustaje, kwa hiyo mimi nikaona hamna haja, hamna haja. Hawa wakoma wengine tisa ni kama waliona kwamba hamna haja ya kushukuru. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukurani, tena kwao itasikiwa shukurani. Shukurani isikike. Naomba turudie, shukurani isikike, shukurani isikike. Mimi ninapokaa kwenye jumuiya, tuna wafanyakazi tunakaa nao, tukimaliza kula alafu na sala, waga nawaambia asante kwa chakula. Na tukimaliza sala za usiku wote na wasalimu tumsifu Yesu Kristu, alafu nawaambia ninawashukuruni sana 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 kwa shughuli mlizozifanya siku ya leo. Hiyo naifanya kila siku. Kuna mtoto wa kaka yangu yuko hapa anaweza akashuhudia. Alikuwa anatembelea kwenye jumuiya. Tukimaliza sala na wasalimu na waambia wote na washukuru kwa kazi za leo. Ni jambo ambalo nilijifunza kwa baba yangu. Aliniambia tukapokuwa tunamaliza kula, unamwambia mama yako, mai wa chumba, mama umepika. Ilikuwa ni shule, familia ni shule. Walimu wa kwanza ni wazazi, na somo la kufundisha la kwanza ni shukrani, ni shukrani. Useme ajali na shukrani isikike. Neno asante sana lisikike. Hata ukishapewa kitu, nenda tuma meseji na shukuru sana. Ndio maana huku Bukoba tuna methali inasema basime bilimu, wanashukuru kilichomo ndani. Yaani mtu ukimpatia zawadi anasema asante sana. Sasa akifungua na kuona ni bonge la zawadi, sema, asante sana, asante, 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 webare, webare. Sasa kwa sababu asante haitolewi mara moja tu, asante. Kuna katoto kamoja Kalimwambia baba yake, baba, naomba uniweke kwenye mabega unitembeze kwenye nyumba nzima. Baba akakatembeza. Kakamwambia mama, akasema, mama, ninaona mbali, naweza nikashika hata ambapo huwezi ukashika. Hata baba aliyeninyanyua mwenyewe ninaposhika aweza akashika. Baba akasema, kama ni hivyo, ngoja tucheze kama mchezo kidogo. Sema, naomba shikilia hako ubao, shikilia vizuri mikono miwili. Mtoto akashikilia. Baba akajiondoa. Mtoto akaanza kufanya hivi miguu, nisaidie, nisaidie. Unajua ndivyo tulivyo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetusaidia. Vyote vinavyofanyika ni Mungu anayetusaidia. Akijitoa mambo hayataenda. Mungu wetu ni Mungu anayefuatilia baraka. Tunasoma Luka sura ya 11 mstari wa 17. Mmoja ambaye alikuwa ni mgeni alirudi kumshukuru Yesu. Alioji, si 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Katika maneno ya Yesu kuna toni ya huzuni, kuna toni ya kushangaa, kuna toni ya uchungu, kuna toni ya sononeko. Wale 9 wako wapi? Kutoshukuru ni dhuluma. Naomba turudie, kutoshukuru ni dhuluma. Kutoshukuru ni dhuluma. Yaani ndio maana Wahaya wanasema iwebyo bakuota si mogirotiba biba, kila ambacho wanakupatia bila kushukuru nafikiri ni mali ya wizi. Ndio maana Yesu alisema wale 9 wako wapi? Papa Benedict, Papa mstaafu, Papa Benedict wa 16 alisema hivi, Injili inaleta viwango viwili vya uponyaji. Kimoja cha juu juu kinahusu mwili, kingine cha ndani zaidi kinagusa ndani kabisa mwa mtu, ambapo panaitwa moyo katika Biblia. Wale wakoma 9 miili yao iliponywa, ni uponyaji wa juu juu, ni huku kimwili waliponywa, lakini mioyo ilikuwa haijaponywa. Huyu Msamaria alirudi, alipata uponyaji wa aina mbili. Mwili umepata uponyaji, lakini na moyo umepata uponyaji. Huyu Msamaria aliyerudi kushukuru, kuna mambo matano juu yake. Kwanza, alijitofautisha. Hawa ni 9 hawajarudi, lakini yeye akarudi, alijitofautisha. Alijitofautisha. Katika maisha, jitofautishe kwa kushukuru. Watu wengi waga wanasahau kushukuru, lakini kuwa tofauti. Naomba tuseme kwa sauti, jitofautishe. Tuseme tena, jitofautishe. Ukitaka Mungu aendelee kukubariki, kuwa tofauti, kuwa mtu wa kushukuru, jitofautishe. Pili, alikuwa na shukrani kwa mfadhili. Ukimsahau Mungu umejisahau. Msamaria hakujisahau, wale 9 walijisahau. Kuna mtu anaitwa Matthew Paul alisema hivi, watu hulia kwa ukelele usiku wakimwomba Mungu vitandani mwao, lakini hawamshukuru wakiamka. Kwa hiyo shukuru. Jambo la tatu, anasikika tena, wengine hawasikiki. Msamaria mwema anasikika, wengine walisikika katika kuomba, hawakusikika katika kushukuru. Katika kuomba ilikuwa ni Yesu uturehemu, Yesu ututakase, walipaza sauti wanasikika, lakini inapofika kushukuru hawasikiki tena, ni mmoja tu anayesikika. Wale 9 wako wapi? Wale 9 wako wapi? Mwaka uliopita Mungu sote ametusaidia, lakini kuna makundi ambayo hayakurudi kwa Mwenyezi Mungu kumsaidia. Walisikika wanaomba, Mungu tusaidie, tuponye na hili, Mungu tuondelee hili shida, lakini hawajasikika katika kushukuru. Nne, asiyetegemewa anashangaza kwa kushukuru. Msamaria wa kumtegemea awe mcha Mungu, lakini anawashangaza. Ni mtoka mbali, ni mgeni, anawaibisha waliobarikiwa.
Ukiangalia katika hiki kitabu utaona wale wakoma 10 wako wanaomba, wako wanaomba, wote wakoma 10 wako wanaomba. Lakini ni picha tu ya pili, ni yule Msamaria alirudi. Yule ambaye anadharauliwa ndiye aliyerudi. Bagayaka tojukarabachumbagiza. Lile unalolidharau, unayemdharau anaweza kafanya mambo makubwa. Huyu ni kama maskini anamwaibisha tajiri, mgeni anamwaibisha mwenyeji. Wahaya tuna methali inasema, akaijuile kabila, kilichojaa ufurika. Moyo ukijaa shukrani itafurika. Shukrani ifurike. Naomba turudie, shukrani ifurike. Shukrani ifurike. Kwa kawaida binadamu tunategemea shukrani, hata unategemea mnyama akushukuru. Kuna chama India, kuna chama cha wanawake, ni chama cha wanawake wanaotumia majani na mboga tu za majani, yani awali nyama. Wana chama chao cha kutokula nyama. Walikuwa na mkutano, wakati wanaongea akaja ng'ombe dume, yani amefura, amekasirika na ni mkubwa kama tembo. Akaanza kuwaondosha karibu mwanamke mmoja amuumize vibaya sana. Mwanamke akahamaki, akasema ng'ombe huyu hana shukrani, mimi maisha yangu yote nimekula majani nimekula majani na yeye yupo tu anatuvuruga, tungemshughulikia. Na alitegemea hata ng'ombe mwenyewe awe mtu, awe mnyama wa shukrani. Katika maisha tunategemea jambo zuri unalotenda watu walirudishe shukrani. Mungu anafuatilia baraka. Ndio maana aliuliza wale tisa wako wapi? Ina maana Mungu akikubariki anafuatilia baraka aliyokupatia. Je, ile baraka unaitumia? Wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kisha hoa, Mungu anachungulia ile baraka niliyompatia, mambo yanaendeleaje, mnaendeleaje huko? Yaani anachungulia ile baraka aliyokusaidia. Hata binadamu wa kawaida wengine wanazidisha, anakupatia kitu anaangalia unavyokitumia, anaangalia unavyokitumia, lakini wengine wanazidisha mno. Kuna timu moja, kijana mmoja nishawahi kumwongelea, alimwazima mchezaji kaptura la kucheza nalo. Sasa uwanjani watu wakawa wanashangaa, yule mchezaji anapoenda kwenye gori na yule kijana yuko nje ya uwanja anakimbia jinsi mchezaji anavyoenda, akirudi katikati na yeye anarudi katikati, na anatamka maneno. Huyu akija kando kando mwa uwanja anatamka maneno, bwana usiamshe mguu sana, chunga tikitaka, utaniharibia, utanikaribia kaptura. Huyu anapokimbia huku anaenda huku, bwana bwana, be careful, hiyo lalalala yako hiyo, hapana hapana hapana, utaniharibia, nina moja tu. Yani kila mara anakimbia huku anakimbia huku yani ni mtu amemwazima kaptura, lakini anavyolifuatilia. Hii inatuonyesha binadamu kama anapenda kufuatilia hivi, lakini anazidisha mno. Mtu kama amekuazima gauni anakaa karibu nawe kanisani yani anaanza kupangusa, bwana bwana, usikae usikae, ngoja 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 ngoja, anaanza kupangusa, lakini kisa ni kwa sababu amekuazima gauni. Yani analifuatilia lile alilokuazima. Ndio maana wanasema nguo ya kuazima. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hata aliazima kutuonesha kwamba hakuna anayejitosheleza. Kaburi walimomzika liliazimwa, aliazima mwanapunda, aliazima chumba mle ambapo alifanya kasherehe kidogo kapasaka, aliazima. Lakini Mungu anafuatilia baraka. Mungu anafuatilia baraka. Hii baraka niliyompatia anaitunza tunzaje? Hii baraka niliyompatia anaithamini? Mungu anafuatilia baraka.
Baraka anayokujalia. Na ndio maana wakati mwingine nakuwa nimechoka, lakini nasema lazima niandae kitu niwaambie watu, kwa sababu Mungu alinipatia baraka fulani, na hiyo Mungu baraka aliyonipatia anaifuatilia. Kamugisha baraka niliyompatia, ile kipaji nilichompatia, vipi anakitumiaje? Lazima na mimi hiyo nigangane, nifanye kazi, nikae hiyo baraka aliyo, najua Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya watoto, anafuatilia. Je, watoto niliompatia? Kuna mwingine hata watoto hana, hajabatiwa kuzaa watoto, ana shida, lakini wewe Mungu amekujalia baraka, hiyo baraka Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya kisomo, anafuatilia hiyo kisomo nilichokupatia unakitumiaje? Unabadilisha nchi. Maana akasema vyote viumbe viwe vipya. Tunaposali sala ya uje Roho Mtakatifu, sisi ni co-creators binadamu, yani tunashiriki katika uumbaji. Anasema vipaji niliyopatia, je, mnabadilisha mazingira? Baraka hizo anazifuatilia. Huenda ni baraka ya nyumba aliyokupatia, anaifuatilia. Je, unalipea? Je, unailipea? Baraka ya nyumba amekujalia, je, umeimalizia? Baraka ya nyumba amekupatia. Kila baraka Mungu anayokujalia anaifuatilia, unaenda nayo vipi? Mungu ni mfuatilia. Maana akasema wale tisa wako wapi? Maana ninawafuatilia, ninawafuatilia. Mimi kuna watu hata nilisoma nao, watu wa kawaida ambao nilisoma nao, sema Father Kamugisha bwana, na kufuatilia kwenye mitandao. Yaani usione hata sikupigii simu, lakini nafuatilia mafundisho. Kama binadamu anafuatilia namna hiyo, je, Mwenyezi Mungu anavyo? Yeye anafuatilia, sema tulisoma wote, nafuatilia mambo yako yanaendaje, tulisoma wote, nafuatilia. Sasa kama wewe mtu ulisoma naye anafuatilia, je, Mungu aliyekujalia baraka, Mungu aliyekujalia heri, Mungu aliyekujalia nehema, Mungu aliyekujalia fanaka, Mungu anafuatilia, Mungu anafuatilia. Kwa sababu Mungu anafuatilia. Ameshatoa baraka, hata ametoa baraka kwamba tuwe na kipindi saa ya kuchota baraka. Mungu anafuatilia hii saa inavyotumika. Naomba mjipigie makofi makubwa, mjipigie. Mungu anafuatilia. Hii ni fursa, Mungu anafuatilia. Hii ni baraka, Mungu anafuatilia. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika tabernakulo, tunaamini sisi wa Katoliki, anajificha katika maumbo ya mkate, anafuatilia, anafuatilia. Niliwahi kuona katoto kanalia, mbona kasema, mbona unalia? Nasema Father, tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Nimejificha nikakaa kwenye kichaka, nusu saa imepita, hawajaja kunifichua, wameanza mchezo mwingine wa kuruka kamba, mimi niko tu huko. Na amejificha. Amejificha. Yaani hakuna anayefuatilia huu mchezo tulikuwa tunacheza, mwenzetu yuko wapi? Wameendelea na mchezo wa kucheza kamba. Lakini Mungu anafuatilia. Mungu anapojificha, Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika kanisa anafuatilia. Je, watu wanakuja kusali? Je, wanakuja kunijulia hali? Anafuatilia. Sio mtu anaacha mambo yaende, yuko anafuatilia kila kitu kinachofanyika, anafuatilia. Sasa wale tisa wako wapi? Wale tisa waliookoka katika ajali mwaka jana wako wapi? Wale tisa walioshinda mtihani wa darasa la saba wako wapi? Wale tisa waliopata ajira wako wapi? Wale tisa waliopata kifungua kinywa wako wapi? Wale tisa ambao hawakulala matumbo matupu wako wapi? Wale tisa walioongezewa kipato wako wapi? Wale tisa walioongezewa mshahara wako wapi? Wale tisa waliotoka chumba cha operation salama wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kike wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kiume wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao biashara yao imeleta mafanikio wako wapi? Biashara imeleta faida wako wapi? Wale tisa. Wale tisa ambao wamekamilisha ujenzi wa nyumba wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua pikipiki wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua sekido tuje mbele zake kwa shukrani. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Naomba tumpigie makofi makubwa Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki cha leo ni kipindi cha shukrani. Tunakuja kama Msamaria kwa yale Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi. Pointi ya kwanza, Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 17. Hawakutakasa wote 10, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Wakati natafuta mawazo ya kuhubiri kila Alhamisi nasema nitahubiri kitu hiki, lakini wakati mwingine napata mwanga kwamba nizungumze juu ya hiki. Ilikuwa imepita siku nikaona kijana amevaa t-shirt, kwa nyuma imeandikwa wale tisa wako wapi? Luka sura ya 17 mstari wa 17. Nikaanza kijana amevaa t-shirt, naisoma wale tisa wako wapi? Luka sura ya 17. Ili wazo ni likanikila mara nina wale tisa wako wapi? Hilo wazo nikaanza kulifikiria. Nikaja kwenye maisha yangu nikasema labda kuna mambo labda nimeyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Nikasema labda kuna wengine wameyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Sasa kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Yaani ni kitu kina thamani, ni mtu amekufanyia jambo kubwa, unachukua. Balzac alisema neno shukurani halifai kabisa, ni useless. Utalikuta katika kamusi lakini sio katika maisha. Lakini sio kweli. Watu wanashukuru na hatutaki libaki katika kamusi. Neno asante, neno shukurani liingie katika maisha yetu. Kuna hadithi ya mtu aliyepotea msituni, alikuwa anamwelezea mwenzake akasema, niliogopa sana, nilisikia sauti za wanyama, sauti za ajabu, nikapiga magoti nikaanza kuomba. Akasema naomba nikukate kalima, Mungu alikusaidia? Akasema Bwana, kabla hajanisaidia akaja mtu akaniongoza, ni mtu anaufahamu msitu. Kabla Mungu hajaja kunisaidia akaja mtu, kumbe ni Mungu amekuja, lakini na hiyo akaichukulia poa. Wakati mwingine watu hawaoni mambo tunayowafanyia mpaka tunapoacha kuyafanya. Hayo ni maneno ya mtu aliyeyasema. Wakati mwingine Mungu hatuoni mambo anayotufanyia mpaka anapoacha kufanya. Kuna hadithi ya kufikirika haikuwa hivyo. Asubuhi saa zilifika za kuamka, jua halionekani, jua halionekani. Watu wakashangaa. Saa 12, saa 1, saa 2, jua halionekani, ni giza tu. Wakasema imekuwaje? Ikawa ni shida, watu wakatoka nje, watu wakaanza kuulizana, watu wakapigiana simu, ikawa ni wasiwasi, jua halionekani. Saa 5 jua halionekani. Kila mtu ikawa ni shida. Wengine wamepanga kwenda kulima, uwezi ukalima, waoni. Wengine wameanza kupanga kwenda kuchota maji, hawezi kuchota maji. Wengine wanabidi waende darasani, hawezi kwenda darasani. Mwalimu anajiuliza niende nisiende? Watoto wanajiuliza twende, jua likakosa. Saa 7 hakuna jua. Ikawa ni shida. Simu zikaanza kupigwa, kuna nini? Kimetokea nini? Ni hadithi, lakini kuna vitu vya namna hiyo katika maisha vinatokea. Kuna kitu unaweza ukawa nacho ni umeme. Una umeme unaupata asubuhi na jioni. Inafika mahara pametokea tangazo kwamba tutakuwa na matengenezo, umeme utakatwa, na hilo tangazo ulijui kama lipo, na simu yako haina chaji, unataka kuchaji, umeme haupo. Anaanza kukasa, anaanza kulaani. Lakini umeme je, ukiwepo tunashukuru. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa katika maisha, vikishaondoka ndipo unajua. Kuna sentensi ambayo ilisemwa na mtu mmoja akimlilia mke wake, jeneza lilikuwa pale, anasema ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, lakini hayupo umuone, hayupo. Kwa hiyo zuri ambalo unaweza ukamwambia mwenzi wa ndoa, mwambie kuna wakati utamiss, kuna wakati utamuona, utatamani angekuwepo ukamwambia hili ukamwambia lile. Lolote zuri ambalo unaweza ukalisema, liseme kwa mtu, usichukulie poa. Kitu chochote kizuri usichukulie poa, sema asante sana. Yaani ulimi utoke, sema asante sana. Maneno asante sana ni maneno ya kichawi, yanamroga mtu, anaendelea kukupatia hayo maneno ya tu, kwa sababu itafika siku utamuona umwambie asante sana, utamuona kwa vile ukiwa naye Mwambie asante sana, appreciate, shukuru. Chochote usichukulie poa. Ngoja nikwambie, hata mtu anayekupigia simu si kwamba huo muda alionao ana cha kufanya, ni kwamba anakuthamini. Mtu anayekutumia message si kwamba amekosa shughuli ya kufanya, ni kwamba amekukumbuka na anakuthamini, uko kwenye moyo wake. Hicho kitu huyo mthamini, mtu anayekutumia message. Palikuwepo na kardinali mmoja kule Marekani alikuwa anaitwa sana kutoa mafungo, kutoa semina, mpaka wengine analalamika sema, yani kazi zimekuwa nyingi, yani mialiko, nachoka. Ikipita miezi mitatu hakuna aliyemwalika, anaanza kulalamika, hivi watu wamesahau kwamba nipo, yani sioni mwaliko. Kwa hiyo popote unapokumbukwa, popote unapothaminiwa, usichukulie poa. Ina maana watu wamekufikiria, watu wanakuthamini.